Karibuni sana Micshariki Africa, jukwaa la Hip Hop linalowaletea taarifa, habari, mahojiano yanayoendana na utamaduni wetu wa Hip Hop. Leo tumepiga gumzo na mchoraji mkali sana anayetokea Dar es Salaam na anajulikana kwa jina Nikvisions. Kwa hivyo karibuni muweze kucheki gumzo letu na huyu jamaa ambaye pia sisi kama Micshariki tumefanikiwa kufanya naye kazi huhusan inapokuja kwenye artwork za kipindi chetu tunachoshirikiana na MC Adam Shule Kongwe, Shule na Shule. Kwanza kabisa tuanze kwa kufahamu unaitwaje, unatokea wapi na unajihusisha na nini.
Asante sana kaka. Kwa majina ninaitwa Deogratias Martin Gwasa aka Nikvisions, lakini wengine huwa wananiita Nick Duncan. Natokea jijini Mbeya, ni mwanasanaa, ninajihusisha na kazi mbalimbali za sanaa za kiubunifu au kwa lugha ya wenzetu wanaita creative artist.
Tueleze kidogo kuhusu historia yako ya nyuma ya sanaa yako. Ulizaliwa wapi, unapatikana wapi, umesomea wapi na umefikia wapi kimasomo?
Mimi napatikana jijini Mbeya, ninaishi Mbeya, lakini pia ni mkazi wa Dar es Salaam pia. Kutokana na nature ya kazi yangu huwa inaniforce au huwa inanilazimu kuishi katika sehemu hizi mbili tofauti kwa wakati tofauti kulingana na mazingira ya kazi kwa muda husika. Naweza kusema nimezaliwa mkoani Mbeya na nimeweza kusoma katika shule tofauti tofauti zilizopo mkoani Mbeya za primary, lakini sekondari pia. Moja ya shule za primary nilizosoma ni Nonde Primary School. Nimesoma pale miaka kadhaa, lakini pia nimesoma Nzovwe Primary School, Jitegemee Primary School. Nimesoma pia shule nyingine ipo Uyole. Umeona, kwa hiyo nimebahatika kusoma shule tofauti tofauti katika shule ya msingi tu. Kwa pia sekondari nimeweza kusoma elimu yangu ya sekondari katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Shule inaitwa Mwakaleli Secondary High School. Nimeweza kupata elimu yangu ya sekondari pale, na chuo nimesoma katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia kilichopo hapa hapa jijini Mbeya, ambapo nilikuwa ninachukua masomo ya usimamizi wa biashara, yani business administration. Umeona, na hivyo ndo historia yangu fupi kuhusu mimi na kuhusu masomo yangu.
Jina lako la kazi Nikvisions lilikujaje na linamaanisha nini? Nikvisions mnajishughulisha na nini kiujumla?
Kuhusu jina la Nikvisions, ni jina ambalo limetokana na wakati niko chuo nilikuwa na girlfriend wangu fulani hivi. Yeye alikuwa anasoma tuition. Kipindi hicho alikuwa sekondari anasoma tuition maeneo karibu na chuo chetu. So yeye akitoka akimaliza muda wake wa tuition alikuwa anakuja chuoni, lazima nisubirie mimi. Kwa muda mwingi hata kama mimi nina kipindi, kwa sababu mwenyewe nilikuwa sikai maeneo ya chuo wala sikai ni campus, nilikuwa nakaa mbali. Kwa hiyo ina maana hata kama nina kipindi jioni ilibidi nisubirie mpaka muda wa jioni. Kwa hiyo nilikuwa siondoke maeneo ya chuo. Kwa hiyo unakuta sometimes labda una kipindi asubuhi, kipindi kingine mchana, kingine jioni. Kwa vile vipindi vyote mimi itakiwa niwepo chuo kwa sababu mimi nilikuwa nakaa mbali na chuo, umeona? So kuna huyu jamaa huyu Fred Vekaeli, mara nyingi tulikuwa tunakutana naye nikiwa na huyu girlfriend wangu, umeona? Mara nyingi tulikuwa tunakutana naye ananiona, "Oya vipi, shwari shwari." Kwa hiyo ikatokea sasa tukikutana wenyewe wawili au tuko darasani, ananiita, "Oya Niki. Oya Niki vipi?" Sasa mimi kwa sielewi kwa nini ananiita Niki. Kwa hiyo ikabidi siku nimuulize, "Oya vipi? Kwa nini unaniita Niki? Umeona, mimi mbona sikuelewi mwanangu, mimi naitwa Deogratias." Jamaa mwenyewe alikuwa ni fani fani fulani hivi. Yaani watu fulani ambao ni fani, yani wanapenda penda utani utani ya. Kwa hiyo huko anacheka akamwambia, "Ah mwanangu, mimi jina lako naona gumu kuita si Deogratias, umeona, naona ni jina gumu, naogopa kujing'ata. Sasa ndio maana mimi nakuita Niki kwa sababu Ya yule demu wako ambaye huwa anakuona naye mara nyingi, alivyo umbile lake, yani anavyoonekana yupo kama Nicki Minaj. So jina la Nick ndo lilianzia hapo, kwa sababu ndo tulikuwa tunaanza chuo, watu wengi walikuwa wanijui vizuri, afu yule jamaa alikuwa ni mtu, as I told you, alikuwa ni mtu funny, yani mtu funny, watu wanaopenda utani utani, wacheshi. Unajua always watu wacheshi wakoje, wanakuwa na urafiki na kila mtu, umeona. Kwa hiyo jamaa alikuwa na jina lilikuwa likaja kuwa powerful, watu Nick Nick. So watu wakanajua mimi jina langu lingine labda ni Nick, au wengine wanajua kabisa naitwa Nick mpaka wasikie jina langu la darasani ndo naitwa fulani, umeona. Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo basi, Nick Nick. Kwa mimi kama wanavyosema bwana, jina ukilikataa muda mwingine ndo huwa linakuwa zaidi. Kwa baadaye ikabidi tu, sikuwa na namna, ikabidi tu nikubali kwamba ni Nick Nick Nick. Sasa watu wakawa wananiuliza, so wewe unaitwa Nick nani? Labda Nixon, Nick nani? Nikamwambia mimi siitwi Nixon wala siitwi Nick nani. Nilikuwa nina jezi ya jamaa mmoja, mimi napenda sana basketball, ya jamaa mmoja anaitwa Tim Duncan. So nilikuwa naivaga sana ile jezi. Kwa watu wengine wakaniuliza, "Wow, unaitwa nani? Kwa wewe unaitwa Nick nani? Nixon, Nick nani?" Nikamwambia hapana, mimi ni Nick Duncan. Umeona, ndo hapo jina la Nick Duncan lilipotokea. Kwa hiyo naitwa mimi ni Nick Duncan kwa sababu Duncan ni mchezaji ambaye nampenda. Umeona? Lakini baadaye miaka ilivyoenda, imeenda Nick Nick Nick, sawa. Tukamaliza chuo. Tulivyomaliza chuo sasa ndo nikaa nafikiria how to turn my art, nibadilishe vipi sanaa yangu kuwa kazi au kuwa biashara. Umeona? Kwa katika ku brainstorm namna ya kuweka modo nzuri ya biashara yangu na jina, kwa nikafikiria it's okay to use Nick kwa sababu watu wengi wananijua Nick kuliko Deo. Kwa ilikuwa sehemu zingine mwenyewe automatic najikuta nimeenda, mtu anauliza unaitwa nani? Naitwa Nick. Umeona, unaitwa nani? Unaitwa Nick. Kwa kama sijajifeel comfortable mtu kumwambia my real name, nilikuwa namwambia unaitwa Nick. Kwa mpaka anamaliza chuo, Nick it was my nickname. Kwa wengine wanaitwa Nick Duncan, Nick, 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 umeona? So maisha yameenda, baadaye ndo nikawa nafikiria how my business nitahitaji. Kwa nikaona nitumie Nick. Nick kwa sababu watu wengi walikuwa wamenijua, alafu ni jina fupi ambalo linakumbukika kirahisi. So I had to think. Kwa kuwa sanaa yangu inahusiana labda na kuona zaidi, ndipo hapo nikafikiria kuongeza visions mbele, yani Nikvisions. Umeona eh? Hapo ndipo jina la Nikvisions lilipatikana mpaka leo. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya Nikvisions. Lakini pia ili jina pia alikuishia hivyo tu kuliita Nikvisions, ikabidi niliwekee maana kwa sababu kama unavyoona kwenye, ikabidi mimi nilifikirie sasa zaidi kibiashara. So nikaita Nikvisions kwa kwenye ile Nick, kwa sababu mimi Nick yangu inaandikwa NIK. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwenyewe nikaongezea tu ubunifu ili jina la biashara liwe rahisi, lina sound poa na mtu awe asijisikie shida yani kutaja jina la biashara yangu yani, umeona. Kwa hiyo ndipo hapo nikaamua kubuni Nick NIK, ambao kwa maana ambao niliipa mimi ni kwamba N ilisimama for native, afu I ilisimama for infinity and K for knowledge. So ukiunganisha kwa pamoja inakuwa ni native infinity knowledge, ambayo native inamaanisha kitu halisia au kitu kile chenyewe. Umeona, infinity ni kitu ambacho hakina mwisho wala mwanzo, na knowledge ni maarifa ambayo mimi niliweza kuyapata, mtu au mtu mwingine anaweza kuyapata kwa namna tofauti tofauti, kwa kujifunza kwa watu wengine, kujisomea, kufanyaje vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukisema NEC ni native infinity knowledge, yani ni maarifa halisia yasiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo hiyo visions, kwa sababu visions ni sanaa yangu ni ya kuona. Umeona, mimi nafanya graphics inaonekana, nafanya nachora ni kitu cha kuonekana, vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya Nikvisions. Kuhusu tunajihusisha na nini kwa ujumla, huwa tunajihusisha na sanaa ya ubunifu kwa ujumla, naweza nikasema hivyo, kama vile kufanya kazi za uchoraji na ubunifu. Pia tunafanya kazi za utengenezaji wa kazi za mikono kama hizi watu wanasema handicraft.
Umeona, vile vile tunafanya kazi za uchapishaji wa vitu na bidhaa tofauti tofauti kama vile nguo na vitu vingine ambavyo ni vya kiofisi au vya kistationaries. Pia tunafanya consultation ya art and creativity, yani ushauri wa kibunifu na kisanaa. Lakini pia tunatoa mafunzo kwa watu ambao wanapenda au wangependa kujifunza labda moja ya kazi za kibunifu, labda kwa mfano let's say tuseme recent tumekuwa tunafundisha watu ku design graphics. Kwa tuna madarasa na wanafunzi ambao huwa tunakutana nao kwa appointment ya wa kudesign, lakini pia kuna wengine wale ambao wanapenda kujifunza kuchora. Kwa hiyo mbali na kutoa huduma za hivyo, lakini pia tunafundisha watu wengine ili waweze kuwa na kile ambacho sisi wenyewe tunacho na wenyewe waweze kuwa nacho ili waweze kukiendeleza. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema Nikvisions tunajihusisha na vitu kama hivyo, lakini vile vile pia tunajihusisha ku create au kutengeneza content za kibunifu za watu wengine. Yani tunafanya kazi labda na watu wengine, project za watu wengine, kwa sisi tunakuwa tunaweka pale ubunifu wetu. Miradi ambayo sio ya Nikvisions lakini inahitaji ubunifu. Kwa hiyo pia huwa tunashirikiana na watu wengine kufanya miradi tofauti tofauti ambayo ni ya kibunifu. Kwa hiyo tunaweza tukatoa ushauri au tukatoa huduma ya kudesign au kuchora, whatever ambacho sisi tunaweza tukaweza kuinput.
Tueleze kuhusu mchango wa utamaduni wa hip hop kwa sanaa yako na mchango wako wa sanaa kwenda kwa utamaduni huu wa hip hop. Je, umehusika kwenye miradi gani ya wana hip hop na kwa njia ipi?
Mchango wa hip hop kama hip hop katika sanaa yangu. Kwa kifupi naweza kusema hip hop ina mchango sana sana mpaka hapa katika sanaa yangu, kwa sababu hip hop ndo imeweza kunikutanisha na watu tofauti ambao leo hii ninafanya nao kazi, ambao leo hii nimeconnect nao ni kwa sababu ya hip hop. Kwa hiyo hip hop ina mchango mkubwa sana kwenye sanaa yangu, kwa sababu kutokana na katika kujihusisha kwa namna moja ama nyingine mimi na utamaduni huu, nimeweza kukutana na watu tofauti ambao leo hii wamekuwa ni wengine wamekuwa ni wateja wa biashara yangu, wengine wamekuwa ni washiriki ama partners ambao nafanya nao kazi pamoja kibiashara, lakini watu wengine wamekuwa ni watu ambao nafanya nao kazi. Wote hao nimeweza kuwapata katika kujihusisha na huu utamaduni wa hip hop. Kwa hiyo hip hop ina mchango sana kwangu, kwa sababu kwanza imeniletea watu, na siku zote wanakwambia mtaji mkubwa ni watu, vitu vingine vinafuata. Kwa hiyo hip hop imeniletea watu kiasi kwamba leo hii hata nikienda Morogoro huwa si wazi, kwa sababu najua nitakutana na watu ambao nafahamiana nao, tuko nao kwenye utamaduni. Nikienda Mwanza najua kuna watu ambao tumekutana nao kwenye utamaduni wa hip hop. Kwa hiyo hip hop imenifanya nijisikie the whole country, nchi nzima ni nyumbani, na imenipa confidence ya kufanya zaidi na zaidi. Lakini vile vile pia nimejifunza kupitia hip hop. Hip hop ina mchango mkubwa sana. Kuna watu wengine nakuwa nashirikiana nao kazi, nafanya nao kazi ambao ni wana utamaduni au wanamuziki wa hip hop. Wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu, kutokana na wamekuwa wakiniongezea ubunifu, labda kutokana labda namfanyia labda project yake, atakwambia fanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo wamenipa vitu ambavyo mimi labda mwanzoni sikuwahi kufikiria kuwa vinawezekana au kuwahi kufikiria kama mimi naweza kufanya. Kwa hiyo wamenipa new insight. Kwa hiyo hip hop bwana ina mchango mkubwa sana kwenye sanaa yangu, na mchango wake hauwezi ukaelezeka kirahisi, lakini ni mchango ambao ni mkubwa sana na unaendelea kuwepo. Umeona? Na nikisema kuhusu mchango wa sanaa yangu kwenda hip hop? Naweza kusema yes, of course. Kama Nikvisions na mchango, sanaa yangu ina mchango kwenye utamaduni wa hip hop kwa upande mmoja mpaka mwingine. Kwa sababu nimeweza kuhusika katika miradi tofauti ya kiutamaduni ya hip hop, ambapo kwa haraka haraka naweza nikasema labda moja ya miradi yangu ya mwanzoni ambayo niweza kuifanya ulikuwa ni mradi wa Kinasawazi Kitaa na Sanaa Mbeya. Wakati wanaanza msimu wa 3 ikaonekana kuna upungufu wa kuwa na ile nembo logo. Kuna jamaa wangu alinicheki, of course nilisoma naye chuo, akanicheki, anaitwa Inoma au Emmanuel Mushi. Umeona, huyo jamaa amenicheki akaniambia, oya, kuna issue 1 2 3, kwa sababu yeye ndo alikuwa mmoja wa waandalizi wa kipindi hicho. Umeona, kwa akanicheki Ima alikuwa na Colmatics is a Gravity. Umeona, akanicheki akaniambia tunahitaji nembo ya Kinasawazi, alafu utuambie gharama yake itakuwaje. Haikuwa rahisi kuitengeneza nembo ile kwa sababu ilinichukua muda mrefu, almost 3 days ndo niweza nikaipata. Umeona, baadaye nikaweza kumtumia jamaa anaitwa Jam Master, kwa baadaye wakaipitisha wakawa wameikubali. So wakahitaji, wakaniuliza niwalipe kiasi gani. Kwa hiyo mimi nikafikiria sana kuhusu ile kitu, kwa sababu nilikifanya kwa mapenzi na mimi ni mmoja wa watu ambao ni audience ambao tulikuwa tunaenda Kinasawazi. Kwa hiyo nikaona, sikuona, yani niliona ile nembo ni priceless kwanza kwangu, kwa sababu imenisumbua sana. Alafu pia nikiwachaji pesa how much itakuwa. Kwa hiyo nikaona it's better niache hivyo hivyo, nisilipo kitu chochote, yani ibaki kuwa priceless, kwamba nisilipo kitu chochote, kwa sababu ningehitaji hela pia ingekuwa ni hela ndefu ambayo jamaa pengine kwa wakati huo wasingeweza kuafford. Kwa hiyo nikaona it's better nilipwe, yani nisilipwe chochote, nilifanya for love na napenda na ninashukuru kuona hiyo nembo bado mpaka sasa inatumika na watu wana appreciate. Tukija upande mwingine, miradi ambayo nimehusika katika utamaduni wa hip hop, kuna miradi tofauti pia. Nakumbuka nishawahi kuhusika katika miradi ya wasanii mbalimbali ambao kwa mfano kuna Fivara, niweza kuhusika katika mradi wake wa kwanza kabisa wa albamu yake ya kwanza ambayo inaitwa Fikra ni Vazi la Rap. Hii ilitoka mwaka 2018 nafikiri. Nimehusika katika kuandaa ile artwork cover nikishirikiana na jamaa mmoja hivi yupo Kitunda hapa, mshikaji wangu anaitwa Tuki Arts. Lakini vile vile pia miradi mingine ambayo nimeweza kufanya, nimefanya na watu tofauti, labda naweza nikakutajia tu kwa haraka haraka. Kuna Nala Mzalendo. Nala Mzalendo pia nimeweza kuhusika kwenye miradi yake tofauti, lakini pia kuna lile chata la Nala Mzalendo uhalisia, ile pia ni kazi ya Nikvisions, umeona eh? Pia kuna mradi kama Rasta Michael unaitwa Nani Kama Mungu, ulitoka 2018 kama sio 2019. Kuna mradi kama wa Tricks and Knowledge pia nisha kufanya naye kazi. Miracle Noma, Adam Shule Kongwe ambaye mpaka sasa bado naendelea kufanya naye kazi. Kuna Micshariki Africa, kuna watu kama Boom Bap Clinic BBC. Hao jamaa nimefanya nao project nyingi tofauti. Kuna project yao ilishatokaga miaka ya nyuma inaitwa The Drum App. Alafu kuna ile merchandise ya BBC kuanzia ile logo yao mpya na merchandise zao za saizi tunafanya Nikvisions. Alafu pia kuna watu wengine wakombea wa jamaa zangu wanaitwa Underground Gangster Crew, ambao Underground Gangsters Crew kuna watu kama wakina Tricks and Knowledge, kuna wakina Jenli Okokola, kuna Daz P Mwafrika. Hao watu wote nimeweza kufanya nao kazi. Na vile vile pia kuna miradi tofauti ambao nimeweza kufanya nao kazi. Kuna jamaa anaitwa Dizo White Mkatili, pia nishawahi kufanya naye miradi. Kuna hawa jamaa wanaitwa Zero Budget MC, pia anatokea UGC. Kwa kifupi miradi iko mingi, nafikiri kwa kuitaja hivi kwa haraka haraka mengine naweza nisikumbuke.
Umeona, lakini naweza kusema hivyo. Kwa hiyo huo ndo mchango wa Nikvisions kwa namna moja ama nyingine kwenda utamaduni wa hip hop.
Tueleze kuhusu haya machata yenu, Hatua na NartiveAfrican. Nini story ya machata haya? Yanapatikana wapi na kwa bei gani?
Kwanza kabisa ningependa nielezee NartiveAfrican, alafu nitakuja Hatua. NartiveAfrican kihistoria ni nembo ambayo nilidesign wakati kipindi niko chuo, nilikuwa mwaka wa pili. Tuna kipindi darasani, kipindi cha hesabu, something like that. Cha mimi nilikuwa napenda sana kukaa backbench. Kwa sababu backbench tunakuwa tuna mambo mengi sana darasani. Kwa hiyo unakuta somo limekuboa nini mbele darasani unakuwa uzingatii. Kwa hiyo nikajikuta tu nilisketch ramani ya Afrika ambayo ilikuwa ina mizizi. Ni kitu ambacho sikukifikiria kiukweli. Yaani kiliflow tu. Basi nikaachana nayo. So miaka ikawa imeenda mpaka nimemaliza chuo, ile chata bado ninalo. Yaani ninalo ile artwork nimesketch. Sasa kuna siku wakati nimemaliza chuo, siku kwenye kupitia pitia zile sketching zangu, ndo nikalikuta hiyo. Nikafikiria sana kwamba naweza nikafanyia nini, yani naweza nikafanyia nini kuhusu ule mchoro, kwa sababu mchoro ulikuwa mzuri, lakini nilikuwa naona kama kuna kitu hakijakamilika. So siku zilivyoenda kwenye ku brainstorm ndo nikapata hilo neno NartiveAfrican. Kwa hiyo ikawa imefit kabisa, yani kutokana na ule mchoro ulivyo kwamba NartiveAfrican na ile Afrika imekaa kama ina mizizi, kwa kama kitu ambacho kimekulia hapo, yani so NartiveAfrican ambayo inamaanisha mzawa wa Afrika, umeona. Kwa hiyo nilidesign nikana zile design zake by 2016 17, yes, 2016, wakati huo nimeshamaliza chuo. So kuna kipindi nimesafiri, nimetoka Mbeya nimeenda Dar. Nimekutana na Fivara. Najua Fivara ni moja ya watu ambao wana mchango sana kwenye sanaa yangu. Ni mtu ambaye amekuwa nimefanya naye sana kazi kwa ukaribu kwa muda mrefu. So kipindi hicho Fivara nikashare naye, nikamuonesha kuna design mbili tofauti. Yes, nikamuonesha Fivara. Akaniambia, hizi vipi sasa kuhusu hizi chata una mpango nazo gani? Nikamwambia, da, hizi mwanangu mimi ninazo. Kwa mfano kama hii nilidesign since 2015. Yani ila ipo tu. Fivara ndo kama ndo akaniambia, this is a business, inabidi uingize sokoni. Kwa hiyo namwamini sana Fivara, huwa anishauri vitu ambavyo mara nyingi akinishauri vitu huwa vinaleta impact. So nikafanyia kazi kwa rasmi, tukazingiza sokoni NartiveAfrican. Nafikiri hiyo ilikuwa ni by 2018. Yes, 2018 ndo tukazingiza rasmi sokoni NartiveAfrican. Tukaanza kuiuza. Kwa hiyo mpaka leo ipo NartiveAfrican. Tukija kuelezea maudhui ya NartiveAfrican, maudhui yake hasa yamejikita kwenye mtu kuwa proud of being African. Yaani mtu ajivunie kuwa Afrika. Unajua vijana wengi wanakuwa wana nini, wengi wanakuwa labda wanaona kuwa Mwafrika ni mtu ambaye amelaaniwa, au kuwa Mwafrika ni mtu ambaye labda ni mtu ambaye wa chini sana, umeona? Au Afrika ni kitu cha kuikataa, au kuwa Mwafrika ni kitu cha bahati mbaya. Lakini ukweli kitu ambacho sio, wakati kuwa Mwafrika ni kitu ambacho it's a blessing, umeona, it's a blessing. Kwa hiyo NartiveAfrican ina reflect au inamkumbusha Mwafrika au hasa kijana wa Afrika kuwa proud of being African, kwamba ukijivunia kuwa Mwafrika pia utaipenda Afrika. Kwa hiyo huwezi ukajivunia kitu ambacho hukipendi, na kitu ambacho umekipenda ina maana utakiendeleza. Kwa hiyo NartiveAfrican is just a reminder kwa vijana na Waafrika wote kwamba sisi ni Waafrika and we have to accept it, na inabidi tupende kuwa Waafrika so we can create a better future for Africa, kama ambavyo walifanya baba zetu au babu zetu waliopita nyuma, kama wakina Mandela, wakina Nyerere, wakina Kwame Nkrumah, Wakina Che Guevara, wote wale walikuwa, wakina Marcus Garvey, wote wale walikuwa ni Native African kwa sababu waliweka kitu, walipanda mbegu ambayo mpaka leo hii sisi ndo tunafaidi matunda yake. Ndio maana hili chata nikaona linamhusu kila Mwafrika ambaye anaona akiwa Mwafrika na ile sense of responsibility for his country, for his continent, kwamba mwenyewe inabidi nifanye kitu ambacho kita make a change. Kwa kifupi, hiyo ndo historia na ndo maudhui ya Native African. Tukija upande wa chata la Hatua, naomba nielezee kidogo kuhusu historia ya Hatua, alafu nitaelezea maudhui yake. Kwenye historia ilikuwa kwanza, ili neno hatua ni neno tu ambalo lipo la Kiswahili ambalo lipo kila siku linatumika na watu tofauti katika mazingira tofauti. Kwa mimi nilipata tu wazo kwamba nilitamani kuwe kuna wimbo unaitwa Hatua. Sasa mimi bahati mbaya sio mwanamuziki bwana, umeona? Mimi nina idea tu, kwa nilipata idea nikamwambia Fivara kuna issue hapa kwamba tunahitaji kufanya wimbo ambao title itaitwa Hatua. Vipi unaweza ukafanya? Fivara akasema yes, naweza nikaifanyia kazi. Umeona? Akaniambia vipi wewe mwenyewe unaweza ukaandika? Nikamwambia yes, lakini it's better ukiandika wewe kwa sababu wewe ndo kazi yako, utafanya vizuri kuliko mimi. Kwamba yeye alitaka na mimi nimsaidie baadhi ya mistari, lakini mimi nikamwambia mimi nimekupa title, andika. So Fivara alifanya ile track, so far ikaja ikatoka. Nafikiri hiyo idea tulidiscuss kama sio 2016 mwishoni 17, lakini ile track ikaja kutoka 2018 mwishoni, kama sio 2019, 2018. Yes. Ni track nzuri ambayo inaishi mpaka sasa, yani mtu ukiisikiliza leo na bado hata mtu ataisikiliza mwaka 2030 bado itakuwa na ule uhai ule ule, haipitwi na wakati, yani ni track ya muda wote. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye hajawahi kuisikiliza Hatua ya Fivara, anaweza akaenda kwenye platform za muziki pale akasearch Fivara Hatua, ataipata hiyo track, ataenjoy, atajifunza vitu vingi, pia ataenjoy muziki. So baada ya hapo muda ukawa umeenda, Fivara ndo akaja sasa na idea kwamba oya Vegi ni aje, unaonaje tutengeneze tuwe na brand nyingine, ukiachana na Native inabidi tuwe na brand nyingine ambayo tuite Hatua. Umeona? So mimi nikaona ni wazo zuri na nili appreciate, kwa ndo tulipoanzia hapo Hatua, tukaanza tukafanya design, mzigo ukaingia sokoni rasmi 2020, tukaingiza sokoni, ndo mpaka saizi Hatua ipo hapa inaendelea, hatua zinaendelea kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo tulivyoingia sokoni kama brand, brand ilipokelewa vizuri tofauti na matarajio yetu, watu wengi wakawa interested. Na sisi lengo letu, target ilikuwa ni vijana, lakini ikaja kuwa tofauti kwamba sio vijana tu ambao walikuwa wanapenda kuvaa Hatua, bali hata wazee, wakina mama, watoto, watu wa rika zote wanapenda hatua. Kwa hiyo tukagundua kwamba kila mtu kumbe anapiga hatua na kila mtu ana hatua zake za kufikia pale anapohitaji. Kwa hiyo vitu vikawa hivyo, ndo mpaka saizi Hatua ipo unavyoiona. Na maudhui makubwa ya Hatua ni kwamba it's just a reminder kwamba kila kitu ni hatua, as long as kila kitu unakifanya kina hatua zake, yani kwamba huwezi ukafikia mbili pasipo kuanzia moja, na kila mtu ana hatua zake, na kila mtu ana define hatua au mafanikio kulingana na mtazamo wake na mahali aliposimamia, lakini hakuna mtu ambaye apigi hatua as long as anaishi. Tukija kwenye swala la upatikanaji wa hizi bidhaa zetu, hizi bidhaa zetu bwana zinapatikana kwanza kabisa zinapatikana kwa mimi kwanza Nikvisions, lakini pia zinapatikana kwa Fivara. Yani ukinicheck mimi direct kupitia namba yangu ya simu ambayo nitaitoa baadaye hapo, utanipata mimi na nitakuuzia Hatua, nitakuuzia Native African. Lakini pia ukimcheki Fivara pia utapata Native, utapata Hatua. Umeona? Na kuhusu upande wa bei, bei ziko tofauti, lakini kwa standard ya kawaida kwa t-shirt huwa tunaanzia shilingi, kuna t-shirt za shilingi 25,000 na kuendelea. Umeona? Na tukija upande wa masweta, kwa sababu tuna bidhaa tofauti, tuna t-shirt, tuna masweta, tuna kofia, Kuna hoods, maplova yale, lakini pia tuna headphones na bidhaa zingine ambazo zitaendelea kuja. Kwa hiyo ukija kwenye upatikanaji wa bei, kwa mfano kama hoods za Hatua na Native zote zinapatikana kwa shilingi 40,000. Masweta ya kawaida au jumpers zile shilingi 35,000. T-shirt ya mikono mirefu long sleeve 30,000, alafu t-shirt za mikono mifupi 25,000, na pia kuna t-shirt za form 6 zile kola zipo za 30,000 na 25,000. Lakini pia tuna t-shirt za kawaida ambazo zingine 25,000, pia zipo za 20,000, kwa sababu sio watu wote ambao wanaweza kuafford kununua t-shirt ya 25,000. Pia kuna watu ambao tunauzia kwa shilingi 20,000 na za watoto pia ni shilingi 20,000. Mtu pia anaweza kaoda pia mtandaoni, na bidhaa zetu tunazituma sehemu yoyote pale nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha ambao wako interested kuvaa Hatua, kupiga hatua, ambao wako proud of being African, of being native African, tunawakaribisha sana. Bidhaa zetu ni za ubora wa hali ya juu ambazo zinaendana na thamani ya pesa. Kwa hiyo unaweza ukatupata katika mitandao yetu ya kijamii ambayo unaweza kwanza kabisa ukafollow page yetu ya Nikvisions ambapo utapata bidhaa zote hizo. Nikvisions Instagram ambayo ni @Nikvision, yani NIK afu Visions ya Kiingereza. Utatupata pale Instagram. Pia pale kwenye bio ya Nikvisions pale utakuta link ambayo ina link kwenye page ya Hatua ambayo ni hatua_tz na page ya Native African ambayo ni native_African.
Swala la ajira limekuwa changamoto kote duniani. Je, vijana unawashauri nini kuhusu kukuza vipaji vyao ili kuweza kujiajiri?
Ya, swala la ajira limekuwa ni changamoto kweli duniani kote na sio Tanzania tu au Afrika tu. Mimi ushauri wangu kwa vijana ni kwamba inabidi kijana atambue kwanza anataka nini, kwa sababu kwenye kufahamu kuwa unataka nini, hapo ndio mwanzo wa kupata kile unachokitaka. Unaweza ukawa na kipaji ndio, lakini je, unataka ufanye nini kuhusu hicho kipaji chako? Kwa hiyo vijana wajifunze, wakuze vipaji vyao, wajifunze kwa watu waliotangulia, wasiishie tu kubweteka, waende huku na kule, waangalie ni namna gani wanaweza kutoka walipo kuendeleza sanaa yao au vipaji vyao ambavyo wamezaliwa navyo, kwa sababu kila mtu ana kipaji chake. Kwa hiyo mwisho wa siku kama mtu mmoja akiweza kujisimamia vizuri katika kipaji chake, atakuwa amemaliza swala la ajira kwanza kwake, ndipo pia ataweza kuwasaidia hata watu wengine akawaajiri. Umeona? Rai yangu ni kwamba vijana tusidharau kitu tulichonacho. Ni kitu kikubwa. Kama una kipaji chochote, aidha mwanamuziki, unachora, unafanyaje, whatever, kila mtu ashikilie hicho. Na vile vile pia tuweze kufanyaje, kutumia vizuri hii era tulionayo au hizi zama tunazoishi, zama za information and technology, kwa sababu saizi imekuwa rahisi sana kwamba mimi leo hii kwa mfano nipo Mbeya, lakini pia niko Mbeya ninauza nguo zangu Nairobi, nitauza labda bidhaa zangu nyingine Arusha, pengine huwa utauza hata nje ya nchi au nje ya nchi ya Afrika. Kwa hiyo tutumie vizuri teknolojia za hizi, tuna advantage hiyo kwamba wanasema katika zama hizi za teknolojia, mtu ukiamua kuwa mjinga, hilo ni chaguo lako. Kwa hiyo kwa vijana ambaye anaona ana kipaji na ana kipaji kweli, kwa akiamua kubweteka mtaani na kusema mimi nimesoma chuo, nimemaliza chuo, labda sina ajira, amekaa tu analalamika, huyo yeye tu ndo ameamua, kwa sababu leo hii kila kitu kipo ambacho unaweza kufanya. Unaweza kufanya muziki, kuna mitandao ya kijamii, mitandao platform kibao, ukasambaza muziki wako, ukakutana na watu. Yaani leo hii mtu unaweza kufanya kazi na mtu bila hata kuonana naye ana kwa ana, lakini mkafanya kazi akakulipa na kila kitu kikaa kinaenda vizuri. Tujifunze mtandaoni, sio lazima uende ukakae darasani kama unavyoona, ukakae darasani labda usomee kuhusu kitu fulani. Kama unavyoona mfumo wa elimu wetu hauko support sana hivyo vitu. Kwa hiyo hakuna elimu rasmi labda ya muziki au elimu rasmi ya kuchora, umeona. Lakini pia hizo elimu haimaanishi kwamba hakuna, zipo. Mtu utaenda YouTube utajifunza, kuna ma platform kibao ya kujifunza.
Tutumie kile tulichonacho, tutumie vizuri na tukikuze, tukiendeleze, kilete impact na kilete matunda.
Kazi yako ina changamoto zipi na unakabiliana nazo vipi?
Changamoto ya kwanza kabisa ni kutopatikana malighafi au raw materials za kufanyia kazi, labda let's say rangi, canvas zile, umeona eh? Kwa hiyo zinakuwa hazipatikani kirahisi. Otherwise muda mwingine na kulazimu mtu ununue mtandaoni uagize nje ya nchi. Muda mwingine labda ukivipata hapa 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 kwetu labda Dar es Salaam, unakuta unapata kwa kama ni quality nzuri inakuwa price ni kubwa sana, ambayo mwisho wa siku hata ukija kutengeneza labda product imekamilika, unajikuta sasa uone utauza kwa shilingi ngapi, kwa hiyo unakuta inakuwa ni hasara kwako. Lakini vile vile pia watu wanakuwa sio waelewa, wateja wengi, jamii ambao ndo wateja wetu. Unakuta mtu unamfanyia kazi anasema ni designia nembo, unamdesignia nembo au kabla hujamdesignia unampa ile quotation, anakuona kama unamwibia, ndio labda umemtajia bei kubwa, umeona eh? Kwa hizo pia ni changamoto. Mwingine anaona kudesign nembo tu mbona rahisi tu, kuandika tu au kuchora tu mbona rahisi, lakini kiuhalisia sio rahisi. Kwa hiyo watu wanakuwa hawaheshimu au wanakuwa wengi wanakuwa hawa appreciate au hawajui ile thamani ya kazi ambayo mtu anakuwa anaifanya kibunifu. Umeona? Alafu changamoto nyingine inakuwa ni ile tu kutolipwa kwa wakati. Labda mtu umemfanyia kazi vizuri, ameridhika, umedeliver at a time, lakini ikija swala la malipo lazima akuzungushe zungushe, unakuta anakulipa kidogo kidogo, lakini anasahau kwamba wewe umeinvest muda, umeinvest pesa zako, umeinvest ujuzi mpaka ile kazi imekamilika. Kwa hiyo watu wengine, wateja wengine wanakuwa ni wakorofi kwa staili, wanakulipa kidogo kidogo au wanafanyaje, lakini sio kwamba hawezi kulipa au hawezi kuafford, basi tu inakuwa ni changamoto tu ya kazi tunachukulia hivyo, umeona. Hapo vitu vingine ambavyo changamoto tunazipata ni muda mwingine kupata kazi labda katika mashirika makubwa ya binafsi pamoja na ya kiserikali. Umeona, labda umeenda kuomba kazi, labda mimi nimeenda kuomba tenda pale. Sasa kwa sababu mimi nimeenda Nikvisions, ni msanii mchanga nini, sina mtaji wa kutosha. Kwa hiyo unakuta mimi naweza nikaa na kazi nzuri zaidi na deliver kazi nzuri, lakini mtu hakupi kazi tu kwa sababu kuna kampuni nyingine kubwa ambayo labda inafanya printing nini ndo atampa. Lakini unakuta ubora wa kazi, mimi kazi zangu ni bora kuliko wale. Sasa kwa hiyo muda mwingine tunakosa tu kazi kubwa kwa sababu sisi sio wakubwa. Kwa hiyo ni changamoto pia. Kwa hiyo serikali pia nilikuwa naomba kwa upande mmoja iweze kuliangalia hili, hata sisi watu wa chini huku tunaweza kunufaika vipi hata na hizo tenda za serikali. Kwa mfano leo hii mimi kupata tenda ya serikali kubwa labda ya kuprinti au kuchora ni vigumu sana sana, yani kwa sababu ni ile wenyewe wanaamini ni mdogo, kwa hiyo sina ule, lakini nini ni mdogo kimtaji labda kiuwezo kinini, lakini sio mdogo kwamba siwezi kufanya ile kazi. Kwa hiyo unakuta labda anapewa kampuni fulani ambayo ni kubwa, umeona. Kwa hiyo mwisho wa siku changamoto ni hiyo. Kwa hiyo watu wakubwa ndo wanaendelea kupewa kazi kubwa, kwa hiyo watu huku chini wanakuwa wanasahaulika. Ndio maana watu wengi wanakuwa changamoto wanaoipata watu wengi wanakuwa wana vipaji lakini baadaye wanaacha kwa sababu wanaona sanaa haiwalipi vile ambavyo wanastahili, au kila wakijaribu kutafuta kazi ambayo wanaona itawatoa, pia hiyo kazi inakuwa ni kazi kuipata. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya changamoto kwenye hizi kazi zetu ndugu yangu. Ingawa changamoto zipo nyingi, lakini hizo ni moja ya changamoto ambazo huwa zinajitokeza mara kwa mara.
Kazi za ubunifu huwa unaziwekeaje bei? Ni vigezo gani huwa unaangalia ili uweze kusema kuwa kazi hii nitaipatia bei hii? Je, wewe bei yako ya kazi zako zipoje?
Kuhusu swala la bei, naweza kusema kwamba kazi ya sanaa haina bei maalum. Kwa hiyo itategemeana tu na kazi ambayo mtu ataifanya, lakini pia itategemeana pia na mteja mwenyewe ambaye amenipa hiyo kazi, lakini pia itategemeana na mimi pia ambaye naifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwa kifupi ndio hivyo, kazi ya sanaa hakuna bei maalum, lakini Bei huwa tunaziweka tu kutokana na labda na mtu nilivyokuambia, kama nilivyokuambia mtu mwenyewe kazi yake iko vipi. Kuna kazi zingine huwa zinahitaji ubunifu zaidi, zinakula sana muda. Kuna kazi zingine hazili muda, za muda mfupi, lakini zinahitaji resources zaidi, umeona. Kuna kazi zingine vyote vinakula vyote, zinakula muda na zinahitaji resources, yani za kushikika pia. Kwa hiyo itategemeana tu na kazi itakavyokuja au mteja pia. Au kwa mfano vile mtu anaweza, kwa mfano nikutolee mfano, labda mtu anataka nimdesignie nembo, kaja ni mjasiriamali labda ni mama ntilia na mgahawa wake nini. Na pia kuna mtu mwingine anakuja naye anataka nimdesignie nembo, yeye ni kampuni. Kwa hiyo actually wote wanahitaji huduma moja, kudesigniwa nini nembo. Lakini upande wa kuwafanyia quotation au kuwapa bei utakuwa tofauti. Actually yule wa kampuni anahitaji nembo, bei yake itakuwa kubwa kuliko huyu mama ntilie. Kwa hiyo bei bwana kwenye sanaa ziko flexible kutokana tu na kazi inavyokuja. Na kusema bei zangu zikoje, kama nilivyokuambia, mimi bei zangu zipo kutokana na mtu anavyokuja. Je, yeye anatokea mazingira gani na kazi yake iko vipi? Umeona? Kwa hiyo kazi za sanaa huwa hazifanani bei. Kwa hiyo ukiona kuna watu ambao bei zao zinafanana, aidha wameamua tu kuigana, lakini mimi hakuna mtu ambaye atakuja eti kunihukumu au atanisema vibaya au atanishangaa kama endapo Micshariki wamekuja niwadesignie nembo nikawaambia 200,000, alafu akaja mtu mwingine labda Adam Shule Kongwe nimdesignie nembo nikamwambia 50,000 au 30,000. Hakuna atakayenishangaa wala, yani hivyo, yani ndo bei zake. Yani kwa kila mtu unampa bei yake kutokana na functionality ya hicho kitu, yani matumizi hicho kitu kinaenda kutumika kwenye nini, lakini pia hadhi ya hicho kitu. Umeona? Kwa mfano wewe mtu anakuja anakwambia nitengenezee poster ya event. Ile poster ya event yake kiingilio tu ni 50,000. Sasa huyo mtu mimi kama kiingilio tu kwenye event yake ni 50,000. Kwa hiyo nafikiri mimi kudesign poster nitamcharge shilingi ngapi? Siwezi nikamcharge 30,000 wala 20,000 au 10,000. At least nitamcharge kuanzia 50,000 kwenda juu. Kama yeye analipwa 50,000, yeye atashindwaje kulipa 100,000 ya poster? Kwa hiyo inategemeana, kama nilivyosema, inategemeana na mtu kaja vipi na kazi yake iko vipi na inaenda kufanya kazi gani.
Ili kuweza kufanikisha zoezi la uchoraji, huwa unatumia vitendea kazi vipi?
Swala la uchoraji, ili niweze kufanikisha labda zoezi la uchoraji, vitendea kazi itategemeana na mchoro gani ambao nitaenda kuchora, kwa sababu michoro iko ya aina tofauti, inatofautiana. Kwa obvious pia vitendea kazi pia vitatofautiana. Kama naenda kuchora ukutani, aidha nitatumia rangi, aidha ya maji au ya mafuta, acrylic, whatever. Lakini pia utahitaji brush. Lakini pia kuna michoro mingine ya ukutani pia ambayo watu wanatumia nini? Unatumia spray. Vile vile pia kuna michoro mingine mtu anachora kwenye canvas, mtu mwingine anachora kwenye board, kwenye karatasi, ambapo labda mtu kama utatumia karatasi, aidha utatumia pen au penseli. Umeona, kama utatumia kwenye canvas utatumia brush na rangi. Kwa hiyo zoezi la uchoraji, vitendea kazi pia huwa vinabadilika kutokana tu na sehemu ambayo unaenda kuchora na aina ya mchoro ambao unachora. Vile vile pia kuna michoro mingine ambayo ni soft copy. Let's say kwa mfano labda nataka uchore nembo, umeona, kwa ile soft copy kwamba unachora kupitia labda application maalum au unachora kwenye kompyuta. So kwa kama utachora ambao ni soft copy drawing, itabidi utumie, uwe na vifaa kama PC, alafu pia uwe na hiyo mashine yako PC iwe na application maalum kwa ajili ya kuchora. Kila wachoraji wana application zao, huyu atatumia hii, huyu atatumia hii, kila mtu anaona urahisi na application yake. Lakini vile vile kuna wengine wanaita nini, wengi wanachora wanatumia, kuna vifaa vingine ambavyo vinaitwa graphic tablet. Hii graphic tablet ni device ambayo unaiconnect kwenye mashine, Lakini pia unakuwa unachora huko kwenye device, kwenye tablet, unakuwa unaona pale kwenye screen. Kwa hiyo unakuwa unachora huku lakini unakuwa unaona huko. Kwa hiyo kama utachora soft copy, you need machine, you need application, maybe utahitaji na hiyo tablet. Ila ikiwa ile physical pia itadetermine na kazi kama nilivyosema awali.
Kando na shughuli hii ya sanaa, unafanya kazi gani nyingine ili kuweza kujikimu kimaisha pengine?
Mbali na kazi za sanaa, hakuna shughuli nyingine ambayo naweza kusema naifanya ili niingizie kipato. Mimi kipato changu huwa nakipata kwenye sanaa yangu. Sema tu nimeweza kukiextend zaidi. Yaani sanaa yangu nimeweza kuiextend zaidi ili niingizie kipato katika vitu tofauti. Kwa hiyo nisipo design leo graphics, kesho nitachora. Nisipochora nitamfundisha mtu kuchora. Nisipomfundisha mtu kuchora nitamfundisha mtu kudesign. Wote watanilipa. Nisipomfundisha mtu kudesign, kuna hizi merchandise zetu. Nitauza native, nitauza Hatua. Pia kuna machata mengine ambao wanafanya na watu wengine ambao wanafanya kazi na mimi, umeona? Kwa hiyo hivyo nisipo print labda nguo, labda nitapata kazi ya kutengeneza necklace, sijui hizi handicraft, hizi necklace, bracelet, umeona. Nisipofanya kazi za mikono, labda mtu naweza nikampa ushauri wa kitaalamu, labda bwana wewe kwa biashara yako hii inatakiwa brand hivi na hivi, yani ushauri tuachana na kumfanyia, umeona. Lakini pia kuna ile mimi pia huwa naandika content. Kwa mtu mwingine anaweza anataka labda kuandika content, labda article, ajui namna ya kuandika, pia anaweza nikamsaidia. Kwa hiyo sanaa yangu nimeweza kuiextend kidogo, umeona? Nimeweza kuiextend kidogo, nimeweka kwenye vitu tofauti tofauti.
Je, unaona kama sanaa yako au sanaa inapewa thamani na heshima inayostahili?
Naweza nikasema ndio na hapana kwa wakati mmoja. Ndio kwa sababu kwanza kile tu kitendo cha mtu wewe kukutafuta, kwamba mtu kunipigia simu Nikvisions, si bwana, labda bwana mimi nataka native nyeusi na Hatua labda ya kijani, niko Kampala au niko Mwanza, ile ni heshima tosha kwangu, umeona? Ile mtu mimi kunitafuta nifanye naye kazi, bwana nimeona kazi zako sehemu fulani na mimi nataka unifanyie 1 2 3, ile ni heshima kwangu kwa sababu watu wanakuwa wana recognize kile kitu nilichokifanya. Kwa kama mtu ana recognize, anaheshimu, ndio maana amenitafuta. Kwa hiyo kwamba kitu changu kina thamani fulani, yani kina thamani, na ndio maana mtu amenitafuta kwa kiasi chake kwa upande mmoja. Lakini nikisema upande wa hapana, sanaa pia haipewi thamani inayostahili, ni vile tu ambavyo watu wanakuwa wanaichukulia sanaa na watu ambavyo wanahisi sanaa iko hivyo. Umeona? Kuna watu wengine ni wasumbufu kiujumla, wanakuwa hawathamini kile kitu ambacho wana sanaa wanafanya. Kwa mtu labda unaweza ukamfanyia kazi asikulipe vizuri, akalalamika. Yani kuna vitu fulani watu wanakuwa hawaoneshi ile appreciation, umeona? Au kumfanyia kazi mtu hataki kukulipa kabisa. Kuna watu wengine wanaweza kumfanyia kazi akapotea kabisa, yani ndio ikawa ndo basi tena. Yani hadi mawasiliano anakata na wewe, yani mahusiano yote yanaisha kwa sababu tulimfanyia kazi. Umeona? Kwa watu wengine wanakuwa hawathamini, watu wengine wanakuwa wanathamini. Lakini vile vile niongelee upande wa hapana kwamba sanaa haipewi heshima inayostahili, hususan sanaa ninayofanya mimi ni upande wa serikali na jamii kwa ujumla. Serikali imekuwa ikiwaaminisha watu na watu wengi wakiamini kwamba ukiongelea sanaa nchini Tanzania au msanii Tanzania ni yule anayefanya kazi ya maigizo na mwanamuziki. Lakini wasanii wengine kama mimi Nikvisions huwa yani naweza kusema kiufupi hatutambuliki. Ndio tumejisajili BASATA kule, tunalipa nini? Tunalipa ada za kila mwaka, lakini serikali haijaweka kipaumbele kwa sanaa kama hii ya watu wachoraji au watu wabunifu wengine.
imewekeza sana nguvu kwenye sanaa ya muziki na filamu, kitu ambacho sio sahihi kwa sababu kwanza, kama msanii akitaka atoe wimbo wake hata video, atamhitaji mtu wa graphics kwa namna moja ama nyingine. Yaani mtu wa graphics lazima ahitajike. Umeona eh? Yule msanii mwenyewe wa Bongo Movie akitaka ashuti movie yake, msanii wa graphics atahusika pale kwa namna moja ama nyingine. Wale ma video director wale hawawi well recognized na serikali, lakini wale ndo wanaoshoot hizo filamu, wale ndo wanaoshoot ule muziki. Umeona eh? Kwa hiyo upande mwingine serikali haitendei haki sanaa ya Tanzania kwa sababu imeigawa na imeidogosha sana, imesahau kuwa sanaa ni pana kama bahari. Kwa hiyo ndio hawezi serikali ikafanyia kila kitu au ikaweka mazingira sawa kwa kila msanii, lakini kuna namna ambayo pia itakiwa watu wanaofanya sanaa ya kwangu, sanaa kama ya kwangu au ambayo inaendana na kama ya kwangu, pia na wao waweze kupewa kipaumbele na pia wao waweze kuandaliwa labda mazingira mazuri. Sio lazima wapewe sijui mirabani nini, lakini kuna namna mazingira ambayo yanakuwa rahisi, labda upatikanaji wa malighafi, labda masoko mazuri. Yaani kuna namna ambavyo serikali naamini inaweza ikafanya pia kwa watu ambao wanafanya sanaa kama ya kwangu, ikawatengenezea mazingira ambayo ni mazuri kidogo, kwa sababu watu wanaofanya sanaa kama mimi ni potential.
Ni nini kinachomfanya mwanasanaa awe mbunifu mzuri? Na je, wewe unafanya nini kuweza kuwa tofauti na wabunifu wengine wanaobuni kama wewe?
Kinachomfanya mwanasanaa awe mbunifu ni kuwa mbunifu. Hakuna namna nyingine ambayo inamfanya mwanasanaa awe mbunifu. Kwa hiyo ukimuona mwanasanaa ni mbunifu, ujue yeye ni mbunifu kwa sababu yeye ameamua kuwa mbunifu. Hakuna namna nyingine. Umeona? Na kitu ambacho kinamtofautisha mwanasanaa mmoja na mwanasanaa mwingine ni vitu vingi, lakini ni namna tu ya vile mtu anavyoichukulia kazi yake. Kwa mfano kama mimi, nijiongelee mimi. Kitu ambacho kinanifanya kila siku niwe mbunifu ni kwa sababu kwanza kazi yangu naichukulia ni kazi ambayo endelevu. Nikisema kazi endelevu kwamba, au ukisema kitu endelevu ni kwamba ni kitu ambacho kinaendelea kukua, yani kwamba ndio nimetoka sehemu fulani lakini nipo hapa lakini bado naendelea. Umeona? Kwa sanaa ni kitu ambacho kipo kwenye movement. Kwa kama kitu ambacho kipo kwenye movement, kama mwanasanaa inatakiwa ufanyaje? Inatakiwa kila siku mwenyewe pia umove. Una move vipi? Una move kwa kujifunza kwa watu wengine, watu waliokutangulia wao walifanya nini au wanafanya nini, watu wanaojua zaidi yako au waliofanikiwa zaidi yako wanafanya nini au waliofanya nini mpaka kufikia pale walipo, au mpaka kufanya vile vitu walivyovifanya ambavyo vinaonekana. Vile vile pia kitu kingine kinachomfanya mwanasanaa awe mbunifu ni kushirikiana na watu wengine. Sio tu watu ambao ni wanasanaa kama yeye, lakini pia hata watu wengine ambao wanamzunguka ambao wanafanya nao kazi. Kwa mfano, ukimsikiliza unafanya kazi na mtu, inabidi umsikilize yeye anataka nini na anamaanisha nini. Usimsikilize tu, yani unatakiwa umsikilize anataka nini na anamaanisha nini. Kwa hiyo ukiweza kumsikiliza mtu anataka nini na anamaanisha nini, kuna vitu ambavyo wewe vita boost creativity yako au vitaongeza ubunifu wako, kwa sababu haimaanishi kwamba ukiwa unafanya kazi ya usanii kwamba wewe ndo unajua kila kitu kuhusu usanii. Kuna watu wengine sio wasanii lakini ni wazuri zaidi ambao wanaweza kukupa wazo. Anaweza asiliwasilishe vizuri. Kwa mfano mtu mimi anaweza akanipa wazo zuri labda la kudesign nembo au la kupata mchoro labda wa project fulani, lakini yeye asijue namna ya kuchora, lakini yeye akanipa wazo zuri ambalo mimi naweza nikawasilisha vizuri. Kwa hiyo vile vile pia kuwasikiliza watu ambao unafanya nao kazi. Kwa mfano mimi naweza watu wengi ambao nafanya nao kazi, unakuta unafanya naye kazi labda umemtumia design ya kwanza, akwambia hii sijalizika nayo, ya pili. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuona ni usumbufu, lakini sio usumbufu, kwa sababu kuna vitu pale ukimsikiliza mwenyewe kuna vitu utajifunza.
Mwisho wa siku unajikuta kusikiliza watu ambao unashirikiana nao, ambao unafanya nao kazi, unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hukuwahi kufikiria kama ungefanya au kama inawezekana kufanyika. Kwa hiyo it's better kusikiliza watu wengine wanasemaje, na vile vile pia kujifunza zaidi kwa watu waliotangulia. Kwa hiyo pia hiyo inamuongezea mtu mbunifu na pia huwa inamtofautisha na watu wengine. Na kitu kingine, watu wasiache kujifunza, kwa sababu mtu mwingine analizika labda, mimi saizi bwana najua kudesign nini, ndo amepuuza. Lakini hii dunia ina move kila siku, kama nilivyokuambia, sanaa ni kitu ambacho endelevu, kila siku kinabadilika na teknolojia inavyobadilika. Kwa hiyo mtu inabidi ujifunze kutoka kwa watu tofauti tofauti. Umeona, unasoma kwenye resources tofauti tofauti. Lakini pia kitu kingine ambacho mtu kinamfanya labda awe mbunifu, labda akimtofautishe na kazi za watu wengine ni, of course wanasema hakuna idea original, lakini pia mtu anaweza pia kuwa original. Hakuna idea original, lakini pia mtu anaweza akajitengeneza yeye kutokana na mazingira ambayo alipo. Kwa hiyo kuna ile, si lazima eti wewe unataka utengeneze kitu fulani lazima umuige mtu fulani. Hapana. Kwa hiyo kuna namna fulani inabidi pia tuweze kujiamini. Pia kujiamini pia ndo ile ni njia ambayo ni kubwa sana au ambayo inaweza kumrahisishia mtu kuweza kuwa mbunifu. Mtu amini kitu chako, kwa sababu ukitaka uwe tofauti inabidi ufanye kitu cha utofauti. Sasa na inakuwa haina maana ukifanya kitu cha tofauti kama wewe mwenyewe ukiamini, kwa sababu tu kipo tofauti. Umeona? Kwa hiyo watu waweze kujiamini na sanaa yao, wafanye, wasiogope kukosea. Unajua kitu kingine ambacho kina limit sana creativity, ubunifu, ni watu wengi wanaogopa kukosea. Lakini the good news and the bad news kwamba kwenye creativity au kwenye ubunifu hakuna kukosea wala kupatia, as long as mtu yuko open kujifunza.
Kipi cha mwisho ungependa kutuambia ambacho sijakuuliza?
Kitu kingine ambacho ningependa kuwaambia ambacho hujaniuliza ni kwamba pia tuna kupitia chata letu au brand yetu ya Hatua, tuna platform yetu ya kusoma na kujisomea vitabu ambayo inaitwa Hatua Book Club. Hii Hatua Book Club ni kwa sasa tumeanza nayo kama platform tunatumia katika group la WhatsApp, ambapo ni community ambayo ina watu zaidi ya 250, ambayo pale huwa tunakutana mule ndani, tuna share vitabu mbalimbali, pia watu wana recommend vitabu mbalimbali vya kusoma, pia tunabadilishana mada tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinaendelea kwa wakati husika. Lakini pia vile vile hii Hatua Book Club ni sehemu pia ambayo watu tunakutana, yani ni sehemu ambayo watu tunakutana ambao ni watu tofauti tofauti, tunajifunza. Kwa hiyo ningependa pia kuwaalika wana Afrika Mashariki wote kwa ujumla kwamba kwa yote ambaye angependa kuwa mmoja ya memba au mwanafamilia wa Hatua Book Club, nilikuwa naomba tuwasiliane katika mawasiliano katika namba yangu ambayo ni 0659 89 93 74. Kwa hiyo mtu akinicheki katika mawasiliano hayo tamwadi au tamtumia link ambayo ya kujiunga na hiyo Hatua Book Club. Lakini pia anaweza akawasiliana na Fivara ambao namba yake ni 0769 477 219. Pia ukiwasiliana na Fivara ukimwelekeza kwamba uko interested na kujiunga na Hatua Book Club, atakuunganisha pia au atakutumia link ya kufanya hivyo. Vile vile hizo namba za simu nilizotaja kwa watu wote ambaye atahitaji kupata bidhaa zetu kama nilivyosema za Hatua na NartiveAfrican na bidhaa nyingine kutoka Nikvisions au huduma zingine, awasiliane kupitia namba hizo, aidha nicheki mimi au Fivara, atapata huduma. Kwa hiyo pengine zaidi ya hapo sina kingine ambacho naweza nikakiongeza zaidi. Nishukuru kwa muda wako.
Asante sana, na pia ningependa kushukuru Afrika Mashariki yote kwa ujumla, na hongereni kwa hii kazi ngumu ya kuweza kutufikia sisi bwana wabunifu wa Afrika Mashariki na kutuelimisha, lakini pia vile vile kutuburudisha. Mnafanya kazi kubwa sana. Hongera kwako kaka Kefa mko Kenya, pamoja na timu nzima ya Micshariki Africa. Kwa niaba ya kama mimi Nikvisions na kwa niaba ya timu yangu nzima, nasema asante, asanteni sana kwa muda wenu.
Shukran sana kwa Nikvisions kwa muda wako. Najua wasomaji wetu na wasikilizaji wetu watakuwa wamejifunza mengi kutoka kwako, na tunashukuru sana kwa kuweza kuitikia wito wetu ili uweze kuja kupiga gumzo nasi. Asante.